A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu hiki bora kabisa, kipindi ambacho tumekuwa tukizungumza mambo mbalimbali, jambo muhimu sana kupitia chaneli yako hii ya Islaah Islamic TV. Umekuwa ukipata elimu ya mambo mbalimbali, yale unayajua na yale usiyojua, ukaweza kujifunza na kuyafahamu mengi katika maisha yako ya kila siku. Mpenzi mtazamaji, leo nataka nizungumzie maisha ya viumbe wanaoitwa majini. Leo nataka nizungumzie kwa ufupi viumbe wanaoitwa majini. Na kwenda kuizungumza mada hii kwa sababu kuna watu wanadhana tofauti. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba jini ni kiumbe ambaye anaweza kutengenezwa na mwanadamu na mwanadamu anaweza kumcontrol na kumtuma akamtumikisha vile anavyotaka. Kwa kuwa amemuumba yeye, kwa hiyo anaweza kufanya maamuzi, au kwa kuwa amemtengeneza yeye, kwa hiyo anaweza kufanya maamuzi ya kumfanya afanye kile anachokitaka yeye. Hilo la kwanza. Lakini baadhi ya watu wanadhani na kuamini kwamba Waislamu ndo wamiliki wa majini. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Waislamu ndio wanaomiliki majini, kwamba mtu akiwa Muislamu basi yeye atakuwa na wamiliki majini na atakuwa na uwezo wa kuishi na majini, atakuwa anaweza kuwatumia majini. Mpenzi mtazamaji, maelezo haya siyo sahihi kabisa. Leo tungependa kujua historia fupi ya maisha ya majini. Katika historia ya maisha ya majini tutakwenda kuzungumza kwanza, majini ni kina nani? Wanaumbwa kutokana na kitu gani? Maisha yao yamepangiliwaje? Wanakula nini? Wanaishi wapi? Wanafanya kazi gani? Yaani haya ningependa kwenda kuyaeleza kwa kina ili mpenzi mtazamaji wangu leo upate elimu ya kutosha juu ya majini. Katika mada hii utakwenda kujua majini ni kina nani, wameumbwa kutokana na nini, wanafanya kazi gani, maisha yao kwa ujumla yapoje. Hiyo ndiyo maudhui ama mada ambayo leo ningependa kwenda kuizungumza ili mtazamaji wangu upate kustafidi, upate kujifunza kuwajua majini. Na endapo utapata kuijua elimu hii, kwanza utaondoa hofu juu ya majini, kwa sababu wako baadhi ya watu wana hofu na wanawafanya majini kuwa viumbe wanaowaamrisha wayafanye wanayoyataka wao. Wako watu leo ikitokea jini amekuja katika kichwa cha mtu, labda amepanda na akaamrisha jambo, basi watu watakwenda mbio, wataogopa, watahofu, wataomba radhi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa leo tunakwenda kujifunza maisha ya majini ili wewe mtazamaji wangu upate kumjua jini hasa ni nani, ameumbwa na nini, maisha yake ya kawaida, wanakula nini, wanalala wapi, wanaishi wapi na kadhalika. Mpenzi mtazamaji, baada ya maelezo haya sasa ningependa kuitumia fursa hii kutoa elimu kidogo juu ya majini. Majini ni viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba kutokana na moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanadamu kwa udongo. Wanadamu ameumba kwa udongo wa mfinyanzi. Udongo wa mfinyanzi wenye harufu unaotoa rangi, unaotoa sauti ukigongwa. Kwa hiyo majini wameumbwa, wanadamu wameumbwa kwa udongo. Wanadamu wameumbwa kwa wanadamu wameumbwa kwa udongo. Samahani hapo. Wanadamu wameumbwa kwa udongo. Udongo wa mfinyanzi unaotoa sauti ukigongwa. Mwanadamu ameumbwa kwa aina saba za udongo. Kwa sababu leo hatuwazungumzii wanadamu, sio muda muafaka kuzielezea kwa kina aina hizi za udongo na namna alivyoumbwa mwanadamu. Leo tunakwenda kuzungumzia kuumbwa kwa majini.
Majini wameumbwa kwa kutumia nini? Majini wameumbwa kwa ndimi za moto. Majini wameumbwa kwa ndimi za moto. So unaweza kujiuliza ndimi za moto ndo nini? Unaona, unaweza kuwasha moto alafu moto ukawa unawaka kwa kulipuka. Acha ule wa kwenye mkaa, ule moto unaowaka kwa kulipuka, ima wa nyasi au wa kuni, kuna moto huwa unawaka kwa mlipuko. Alafu ule moto unapowaka unapiga kama vile hivi ninavyoonyesha mikono, yani unakwenda juu unarudi chini, unakwenda juu unarudi chini. Sasa hivi vinavyoonekana juu kama vidole, hizi ndo ndimi. Kwa hiyo Mungu ameumba majini kwa ncha za moto. Mwenyezi Mungu amewaumba majini kwa ncha za moto. Kwa hiyo ncha za moto ndizo zilizotumika kuumba majini. Kwa hiyo majini wameumbwa kwa moto. Na majini wameumbwa kwa mfano alivyoumbwa Adam. Kwa sababu ikumbukwe, kabla ya kuumbwa Adam na kuja kuishi duniani, walianza duniani kuishi majini. Majini waliishi duniani, waliishi zaidi ya miaka milioni 6. Majini waliishi duniani, wakaishi zaidi ya miaka milioni 6 wakiwa duniani. Wakaitawala dunia, wakaitumia dunia. Lakini baada ya neema za dunia kuwazidi, majini wakafanya ufisadi, majini wakafanya mauaji, majini wakatengeneza, wakazidisha kiwango cha maovu. Mwenyezi Mungu akawakasirikia, Mwenyezi Mungu akawagharikisha, akaleta mvua ya upepo, ikawa ikinyesha matone yake yanawachanachana, na wao wenyewe wakafa kwa mvua ya upepo. Kwa hiyo walipokufa baadhi ya majini, sehemu ya majini wakakimbia dunia, wakaitoroka. Hawakuisha wote, lakini walikimbia sehemu ya dunia. Kama vile unavyoona taifa fulani linapopigana na taifa fulani, wanajeshi wanapoingia kwenye taifa wakapiga sana, askari baadhi yao hukimbia mji, raia hukimbia mji, na baadhi yao huchukuliwa mateka. Kwa mfano huo huo, askari wanavyokwenda kuvamia nchi au mji fulani na kuleta mateka na kuwaweka mateka baadhi yao na kukimbia, ndivyo hivyo hivyo kwa majini ilivyokuwa. Majini walipoona binadamu, amini walipokuwa wakiishi, walipokuwa wakimuasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawagharikisha walipomuasi. Walipomuasi Mwenyezi Mungu akaleta adhabu ya moto inayotokana na mvua za mawe, wakagharikishwa majini, wakauawa, baadhi yao wakakimbia, wakaenda kujificha katika mapango yatokanayo na mawe, wakajificha katika miti mikubwa chini ya ardhi, wakajificha chini ya bahari, wakajificha chini ya maziwa na mito, wakajificha katika sehemu za namna mbalimbali, majini wakawa wakifanya maisha huko. Kwa hiyo kadiri siku zilivyokuwa zikienda, majini wakawa wanalazimika kuwa wageni duniani, wakawa hawana mahala rasmi pa kuishi. Alipoumbwa Adam akakabidhiwa dunia, majini wakawa wageni. Kwa hiyo kundi kubwa la majini likakimbilia chini ya ardhi likajenga miji. Kundi jingine likakimbilia milimani likajenga miji. Kundi jingine likakimbilia baharini likajenga miji. Msituni na kadhalika, wakawa wamejenga miji, wanaishi chini ya ardhi. Kwa hiyo maisha ya majini kwa sasa, yale maeneo yote ambayo wewe unayatambua ndiyo hazina za dunia zilikofichwa, majini ndiko wanakoishi. Majini wanaishi baharini, chini ya bahari, kwa sababu chini ya bahari kuna madini nyingi sana. Kwa wale mnaofuatilia vyombo vya habari, juzi juzi tu hapa lilitolewa tangazo la mmoja ya mikutano ambayo viongozi wa serikali walihudhuria, serikali hii ya Tanzania, kwenda kujadili namna ya kuyavuna madini yaliyo chini ya bahari bila ya kuathiri viumbe wanaoishi chini ya bahari. Manake chini ya bahari yako madini na majini wanaishi chini ya bahari, ni sehemu ya majumba yao. Na ndiyo maana kutokana na kuwa eneo hili wanaishi majini, na majini wanatuona sisi kuliko wewe, kuliko sisi tunavyowaona majini, wanatengeneza visasi na wafanya biashara na wavuvi wanaotokana na eneo la bahari au uvuvi wa bahari.
Na ndiyo maana 80% ya watu wanaoshughulika na uvuvi ni maskini. 80% ya watu wanaoshughulika na uvuvi ni maskini. Ni katika zile kazi saba za kimaskini, uvuvi. Yaani mvuvi kutoboa maisha sio jambo rahisi, ila mfanya biashara ya samaki, mchuuzi, anaweza kufanikiwa. Yaani mtu ambaye anapiga mnada katika soko la mnada wa samaki, anayebeba makapu ya samaki kutoka pande zote, huyu anaweza kuwa na pesa kula hata akajenga. Lakini anayekwenda na boti kuvua anaweza kufa maskini, kwa sababu ni katika kazi za kimaskini zinazotokana na ugomvi baina ya watu na makazi ya majini, ambayo majini maisha yao ni kukaa chini ya bahari. Lakini pia majini wanaishi katika misitu. Utakubaliana na mimi, hakuna mchanaji mbao mwenye maisha bora, isipokuwa mfanya biashara wa mbao ndiyo anaweza kuwa na maisha bora. Lakini yule bwana mkubwa anayebeba msumeno yule, akakimbizana kule msituni kukata miti, akauza mbao kule kwa shilingi 2000, 3000, 5000, yani yule huaga anakufa maskini tu. Ndio maana angalia ndugu zako wangapi wachana mbao wana maisha duni, kwa sababu mchana mbao hawezi kuwa na maisha mazuri. Kile kitendo cha mchana mbao kwenda kuua nyumba za majini kwa kukata miti mikubwa ambayo ndio inatengeneza mbao, anatengeneza uhasama, anatengeneza ugomvi baina yake na majini, na hivyo anakwenda kuwa maskini, kwa sababu pato lake litaishia kutafuta riziki ya kula tu mpaka anakufa. Kwa hiyo unapokwenda msituni au unapouona msitu mkubwa, hayo ni makazi ya majini na huko kuna nyumba za majini. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, majini wanajenga chini ya milima, milima yenye mawe. Angalia leo wachongaji na wavunjaji wa mawe, wale wanaokwenda kuvunja miamba ya mawe, wakagonga gonga mawe, wakavunja vunja mawe ili wauze kokoto. Hakuna muuza kokoto mwenye maisha mazuri. Muuza kokoto wengi wana maisha magumu tu, anaishia kujibonda vidole tu, anatengeneza na vilema vya vidole tu. Kwa nini? Kwa sababu mawe ni nyumba za majini. Mwanadamu akiamua kwenda kuvunja mawe ili auze kokoto, katengeneza ugomvi na majini. Jambo hili linampelekea kufanya kazi inayotengeneza ugomvi baina yake na majini. Kwa hiyo kipato kinachotokana na mawe pia kinakuwa mufilisi, kama kipato kinachotokana na mbao au kipato kinachotokana na samaki. Ndiyo kusema mvuvi lazima afe maskini, wavuvi wengi maskini. Ndiyo kusema mchana mbao lazima afe maskini, wachana mbao wengi wanakufa maskini na wanaishi kimaskini. Ndivyo hivyo hivyo mgonga kokoto mawe lazima awe na umaskini uliokithiri, kwa sababu anachezea nyumba, anavunja nyumba za viumbe ambao hawana ugomvi na yeye. Wao alijificha, yeye anakwenda kuvunja, anawaandaa kutengeneza makao mapya, hivyo inawafanya wajenge chuki na ugomvi, na ndio maana wavunja mawe wengi wanaishi maisha ya kimaskini. Lakini pia kuna wale wanaochimba miamba ya mawe au milima kwa lengo la kutafuta madini. Wewe ndugu yangu ambaye kazi yako kuingia ndani ya shimo, kule Mererani wanaitwa wanaaporo, yani vijana ambao wanaingia ndani ya mashimo kwa lengo la kwenda kuchoronga, kupiga baruti na kuweza kuleta mawe juu. Vijana wengi na watu wengi wanaoshughulika na uchimbaji wa madini, wanaokwenda chini ya mashimo ima wa dhahabu au wanaokwenda chini ya mashimo ya tanzanite, wanaokwenda chini ya mashimo kuchimba ruby, wanaokwenda chini ya mashimo kuchimba green garnet, green tourmaline, cristobel, red garnet na madini mengine, hawa wachimbaji nao wanakufa maskini. Hakuna kijana anayetumbukia chini ya shimo akatoka, ni wachache. Wengi wao wanakufa maskini kwa sababu kazi ya kuchimba madini ni kazi za kukereshana na kukorofishana na majini. Hivyo inasababisha vijana wengi ambao wanafanya biashara za madini kwa kuingia chini ya mashimo wanajikuta wanakufa maskini na maisha yao yanaendelea kuwa duni kila kukicha. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunapozungumzia maisha ya majini kwa upana wake, Maisha ya majini wanaishi kama wanavyoishi viumbe wengine, wanaishi katika types tofauti tofauti. Kuna majini wafanyabiashara, kuna majini wakulima, kuna majini wa injinia, kuna majini wafanyakazi, kuna majini wanafanya kazi mbalimbali, marubani na kadhalika. Na nataka nikwambie, kama kuna viumbe wanaishi kwa taaluma kubwa na ufahari mkubwa duniani, basi majini wanaishi kwa ufahari mkubwa sana. Jini akiwa tajiri ni tajiri kweli, na jini akiwa maskini ni maskini sana. Kwa nini? Kwa sababu wanaishi katika maisha ya kifahari sana. Kwa nini wanaweza kuishi maisha ya kimaskini sana? Kwa sababu yale maisha yao yamekuwa maisha ya ubinafsi. Kwa sababu miongoni mwa viumbe wa binafsi duniani ni majini. Yaani majini ni mabinafsi kupita maelezo. Yaani kile anachokiamini yeye, kile anachokikubali yeye, ndicho ambacho yeye anakiamini na kukikubali. Kinyume chake kinakuwa hakiamini na kukikubali. Na ndiyo maana nakupa mfano mdogo tu ili uamini kwamba majini wa binafsi. Hebu angalia waganga wa kienyeji wanaopiga ramli kwa kupandisha majini. Njoo sasa hivi kwa mganga akupigie nyanga akupandishie majini, akwambie umerogwa, umefanya hivi, umefanya hivi, na maelezo yake yote yakawa sawa. Ondoka eneo lile, nenda kwa mtu mwingine, nenda katafute mtu mwingine, mpandishe majini tena afanye kazi ile ile. Atapiga ramli tofauti na atakayoyazungumza atasema ya kwake ndiyo kweli. Hilo sio dogo, hilo sio kubwa, kubwa zaidi hili ninalokuambia. Muite mganga wa jini sasa hivi, ana majini kapandisha, akwambie mimi nina utaalamu wa matibabu, naweza kufanya kinga ya nyumba, naweza kufanya kinga ya biashara. Mchukue mganga aje pale, achimbie vitu vyake, afanye vitu vyake, akinge nyumba yako, amalize. Akishamaliza kaa wiki moja, tafuta mganga mwingine mlete, apandishe majini, apite mle mle ambako mwenzake kafukia. Kwanza sio jambo rahisi kuona, lakini la pili atakwambia nyumba chafu, majini na wachawi wanapita wanavyotaka, lazima ifanywe tena kinga. Yaani wabinafsi waliopitiliza majini. Hawezi kusema kuna jini alikuja hapa akakinga, kuna mganga alikuja hapa akakinga. Na vivyo hivyo hata katika maisha yako. Tafuta pesa leo, kuwa na hali ngumu ya uchumi, ondoka nenda kwa mganga, katibiwe, tumia dawa. Alafu baada ya wiki mbili ona mambo yako yamebadilika, unahisi kabisa mafanikio unayo. Inuka sasa hivi, nenda kwa mganga mwingine akupigie ramli, muulize unasemaje kuhusu mimi, najiona mambo yangu yamekuwa magumu, shughuli zangu zimesimama, biashara zimegoma, ndoa yangu imekuwa tatizo. Atakwambia kila kitu, wewe una matatizo, una jini mchafu, una jini hivi. Yani ataponda na kukataa yale yote ambayo umeambiwa na jini wa kwanza, huyu wa pili hatoyakubali. Kwa nini? Kwa sababu jini ana tabia ya ubinafsi. Majini moja ya sifa yao ni kuwa wabinafsi, wanapenda kujifagilia, kujipendelea wao kwa wao, na hawapendelei kundi lingine la majini, hawapendelei vitu vingine walivyonavyo majini. Kutokana na ubinafsi huu, ndio maana Mwenyezi Mungu akawagharikisha, akawaondoa, akawapa wana wa Adam kuitawala dunia kupitia Adamu. Ndio maana mimi na wewe tumepewa fursa ya kuitawala na kuisimamia dunia. Sasa tunapoishi katika dunia hii, miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tuvijue, miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tuvitambue ni tabia binafsi za majini katika maisha yao. Maisha ya majini sio maisha ya kawaida. Unahitaji ufafanuzi, utambuzi wa kina kuwajua majini vizuri, ili yale unayoyakutana nayo katika maisha yako ujue namna changamoto hizo utakavyozitatua, kwa sababu ukikosea tu jini anakutia motoni, tena mchana kweupe, taa inawaka na jua linang'aa, kwa sababu yeye ana chuki binafsi na sisi wanadamu kumilikishwa dunia. Na ndiyo maana mara nyingi wamekuwa ni viumbe wanaotufanyia husuda sisi binadamu katika kila hatua. Hawapendi kuona mafanikio mwanadamu anayo. Jini wengi wabaya, wachafu, Wanapenda kuona mwanadamu anaharibikiwa. Na jini anaweza kuanza mbali, lakini ana lengo mwisho. Mfano, jini anaweza kukaa mwilini akamwambia mimi ni jini mzuri sana, sijawahi kuwa jini mbaya mimi. Mimi nimekaa hapa, lengo langu ni kumlinda kiti, ni kumlinda huyu mtu asidhurike, ni kumlinda huyu asipate matatizo. Lakini anaweza kukaa miezi 6 akaumwa, alafu jini huyo huyo aliyesaidia kusema yeye analinda akakwambia mgonjwa huyu kiti wangu anaumwa sasa hivi, huyu kiti wangu karogwa. Unajiuliza swali, wewe uliniambia unakaa hapa kwa sababu mlinzi, saizi unaniambia karogwa anaumwa, kinachomfanya aumwe nini na we mlinzi? Vipi unaweza kukubali kiti wako yule unayemlinda bosi wako aendelee kudhurika na wewe upo? La kwanza. Lakini la pili, wakati huyu anakuja, si alikuona wewe ulikuwepo? Vipi umetoa fursa yeye aingie na wewe ukakaa pembeni? B, kwa nini wakati wewe mlinzi na alikukuta mlinzi asikubamize wewe kwanza uumie kabla hajaenda kumuumiza huyu anayemkusudia? Haya yote napenda kukueleza mpenzi mtazamaji wangu, nataka kuna kitu ujifunze, kuna kitu ukijue, kuna kitu ukifahamu juu ya maisha ya majini. Wasifike mahala wakakupeleka sana mpaka ukakosana na Mola wako, mwisho wa siku ukajikuta unakwenda motoni bila ya hesabu. Natoa mwingine mfano unielewe ninapozungumzia vitimbwi katika maisha ya majini na tabia zao katika kututengenezea uhasama baina yetu na Mola wetu. Jini anaweza kukuamrisha sala. Sala tano, usali sala tano. Usiposali kichwa kinauma, miguu inauma, hutembei, unajisikiaje sijui, tafarani ya mwili. Lakini wakati yote haya yanaendelea, kesho na kesho kutwa anakuletea skendo nyingine kabisa ambaye itakutoa kwenye muktadha wa Mwenyezi Mungu. Mwisho wa siku ile ibada yako na swala zako zote zinakupeleka motoni, yani zinafutwa na badala yake dhambi unayofanya inakuwa kubwa zaidi. Kwa mfano, amekuamrisha kusali kwa 100%, alafu anakujengea chuki kwamba Dr. Sulle ndo mchawi wako, usile naye, usiende kwake, usikae naye karibu, usifanye chochote. We uone huyu anakusalitisha na Mwenyezi Mungu. Kama alikuwa anajua mchawi na uchawi yeye anauona, kwa nini jini asiende kung'oa akambakishia Sulle akiwa empty, hana uchawi, hana chochote na maisha akaenda? Na yasema haya ili kukufundisha mtazamaji wangu kwamba majini wana maisha, lakini maisha yao makubwa na malengo yao makubwa ni kukupoteza wewe mbele ya Mola wako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mwanadamu unatakiwa ujifunze, majini ni viumbe wa tabia gani? Kwa ufupi, majini wanaishi kama wanavyoishi binadamu. Majini wanaishi kama wanavyoishi binadamu. Ile lifestyle yote anayoishi mwanadamu ndivyo anavyoishi majini. Kama nilivyosema awali, kuna wafanyabiashara, kuna wafanyakazi, kuna wakulima, kuna marubani, kuna kadha wa kadha wa kadha wa kadha katika makundi ya majini, kwa sababu idadi ya majini wako makabila koo 660 duniani. Majini wako koo 660, na katika kila koo ina koo nyingine 600, na katika kila koo ina koo nyingine 600. Manake zile koo zao zina expand, zinatanuka, zinakuwa kubwa kulingana na koo zao. Sa majini wanaishi kwa koo. Sa majini hawa pamoja na kuwa wako hivyo, lakini majini pia wamegawika katika makundi mawili. Kundi la kwanza la majini ni wale wanaomtii Mwenyezi Mungu, na kundi la pili la majini ni wale wanaomuasi Mwenyezi Mungu. Majini wanaomuasi Mwenyezi Mungu ndio hawa niliowaeleza tabia zao: kukupoteza, kukushawishi, kukugombanisha, kukukutanisha na yani kukufanya usiwe na mahusiano mazuri na watu, kukuharibia kazi, kukuharibia biashara, kukuharibia ndoa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hili ni kundi la kwanza la majini. Kundi la pili la majini ni wale majini wema. Hili ni kundi jingine kabisa. Ni majini lakini wao ni wema kama wanavyoishi binadamu. Kundi la majini wema ni wale ambao kwanza wao binafsi wanakuwa msaada kwa majini wenzao na wanakuwa msaada kwa viumbe binadamu pale wanapohitajika kufanya msaada au kutoa msaada. Maana yake wakati mwingine jini anaweza kutumika kama jeshi la dharura, ili kutoa msaada kwa mambo mema. Mfano, Waislamu na Wakristo tunakubaliana kulikuwa nabii akiitwa Suleiman ibn Daudi, mtoto wa Nabii Daudi. Nabii Suleimani alikuwa akimiliki majini, na msikiti wa Aksa au hekalu lake au hekalu la Suleimani lililopo pale Jerusalem limejengwa na majini. Majini walikuwa ndo msaada wa kubeba mawe, wajini walikuwa ndo msaada wa kutengeneza lile ukuta, amini kujenga hekalu la Nabii Suleimani. Lakini nani asiyejua leo kwamba kuna ukuta wa Babeli? Ukuta ambao una takriban zelaa 100 kwa zelaa 70. Zelaa 100 kwenda juu na zelaa 70 upana. Jiwe lake moja ni mita 3 mpaka mita 5 unene wake na upana urefu wake mita 6 mpaka mita 5 na upana wake na unene wake mita 3 mpaka mita 5. Lakini mawe haya nani anaweza kubeba? Nani, binadamu gani anaweza kubeba jiwe kubwa la mita 6 kwa mita 3? Binadamu gani wa kawaida anaweza kubeba? Jibu ni kwamba ni ngumu sana binadamu kubeba. Lakini majini waliweza kutengeneza ukuta waliweza kutengeneza ukuta wa Babeli kwa kutumia majini. Wao waliweza kubeba mawe makubwa na kuyapachika katika tunaita nini? Na kuyapachika katika mistari kama unavyoona tofali zinazopangwa kwa kozi, na ndiyo mawe haya yalivyopangwa kwa kozi kujenga ule uwanja au kujenga ule ukuta wa Babeli. Nini unachojifunza? Kwamba majini wema wapo, na wanapotumika vizuri wanaweza kutenda mema na wakawa msaada au jeshi la uokozi na msaada kwa binadamu. Lakini pia majini wabaya wapo, na hawa ndio wengi zaidi kuliko wema. Kwa kawaida duniani wema huwa ni wachache, wabaya huwa ni wengi. Wanaodhuru huwa ni wachache, wanaodhuriwa huwa ni wengi. Ndiyo kanuni ya Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Kwa mpenzi mtazamaji, tunapokwenda kuzungumzia maisha ya majini, kama ulikuwa hujui majini wana tabia gani, majini wanaishije, hii ndiyo historia fupi ya maisha ya majini na namna wanavyoishi. Majini wanaweza kufanya mazuri, majini wanaweza kufanya mabaya. Majini wanaweza kukuamrisha mema, majini wanaweza kukuamrisha mabaya. Sasa ili kujua huyo jini uliye naye anayekudanganya miji ni mzuri, niko kichwani na kufanyia ulinzi, tathmini na kutafakari haya niliyoyasema. Ukiona nilichokieleza ndiyo maisha yako, njoo kwetu tukae chini, au tafuta mtaalamu wa tiba hapo alipo mwenye elimu nzuri ya majini, azungumze na majini hayo, wajue misingi, haki na mamlaka yao na mipaka yao, na wewe ubaki na haki na misingi na mamlaka yako na mipaka yako, ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu mbele ya safari, kwa sababu kila mwanadamu ataulizwa kwa kile alichokifanya katika maisha ya dunia. Mpenzi mtazamaji, stori ya majini ni ndefu, maelezo ya majini ni mengi. Tuishie hapa kwa leo. Muda ukipatikana tena tutawaeleza kwa upana wake kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.